Mwandaji wa mahojiano leo naitwa Manyanya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook na Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo naenda kwa jina la Manyanya Zakaria, niweze kupata simulizi mbalimbali ambazo zimefanywa upembuzi yakinifu. Siku ya leo nakuletea mwendelezo wa maono ya mchungaji Amani Ambilikile ambaye anapatikana katika kijiji cha Bwenda, wilaya ya Ileje, mkoani Songwe, ambapo nilifanikiwa kumtembelea hadi kijijini kwake kwa ajili ya kupata kila ambacho Mungu amemwambia kuhusiana na taifa la Tanzania. Katika mahojiano ambayo utaenda kuyasikia, mchungaji Amani Ambilikile ameeleza juu ya chanjo na ugonjwa wa corona, lakini pia ameweza kugusia kuhusiana na taifa la Tanzania kuwa ndio taifa teule zaidi duniani ambalo Mungu alilipenda zaidi. Na je, unakumbuka katika sehemu ya kwanza kuna maono mengi sana ambayo ameyaona kuhusiana na taifa teule la Tanzania na kudai kuwa Mungu alilipenda zaidi kuliko mataifa mengine. Mbali nayo, mtumishi wa Mungu mchungaji Amani Ambilikile wa kanisa la PHAMT ameeleza katika maono ambayo Mungu ameweza kumpatia ni kuhusiana na mali zilizopo Tanzania, kwa maana ya madini, huenda akapotea muda wote kuanzia sasa. Okay, msikilizaji, kama unakumbuka mara mwisho tulipata nafasi ya neema kuweza kumsikiliza mchungaji Amani Ambilikile, kanisa la mchungaji kutoka kanisa la PHAMT ambalo linapatikana kijiji cha Bwenda, mahala ambako anapatikana katika wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe. Siku ya leo nimebahatika kufika kabisa nyumbani kwake kijijini kwa ajili ya kuja kuchukua maono ambayo Mungu amekuwa akisema naye mara kwa mara kuhusiana na Tanzania au na dunia nzima kwa ujumla. Na kama unavyojua ni Mungu amekuwa akimwonyesha na vitu vingi sana. Kama ulipata nafasi ya kumsikiliza sehemu ya kwanza, basi hii ni sehemu ya pili ambapo utasikia vitu vingi vizuri na vya kutisha ambavyo Mungu kasema naye kuhusiana na dunia au Tanzania, mambo yanaendelea kwa sasa kwenye ulimwengu wa roho zaidi tunazungumzia. Kwa hivyo hebu tuungane moja kwa moja ndani ya Tanuru la Moto katika mahojiano maalum kabisa na mtumishi wa Mungu mchungaji Amani Ambilikile ambaye imenichukua kama kilomita kadhaa kutoka Mbeya mjini mpaka hapa mkoa wa Songwe, kijiji cha Mbwenda, wilaya ya Ileje, kwa ajili ya kuweza kupata kile basi ambacho kinatakiwa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, Bwana asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Njema kabisa.
Okay.
Amina, asante. Nashukuru mtumishi wa Mungu kutembelea kwa kufika katika hema yetu huku Ileje Bwenda. Kweli tutaanza na jambo moja ambalo nasema kwamba ujue Tanzania, kwamba inabidi Mtanzania uijue nchi yako ambayo wewe umezaliwa katika Tanzania na uifahamu kwamba Tanzania sio masikini bali waishio humo hawana ufahamu, kutambua, kufahamu yaliyomo. Tanzania ina kila kitu, wanyama, ndege, samaki, madini ya kila namna aina. Nini ya kwanza duniani? Ni ya kwanza duniani katika ulimwengu wa roho, pia katikati ulimwengu wa roho, kwa sababu wananchi waishimo ila hawana maarifa. Pia ni mwanzo wa madini yote, kama nilivyosema mwanzoni, ni ghala lipo nchini, kama mali zilizochukuliwa ambazo hazichukuliki. Mimi hizo mali nimepewa ni za kuingia nazo katika ufalme wa Mungu. Kutaanzia hapa hapa duniani. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viko chini ya Bwana Yesu. Ukisoma katika maandiko, utasoma kwenye maandiko Wakolosai 1 mstari wa 16. Mungu amesema Muhammad hana miliki, tumfuate Bwana Yesu. Katika nchi hii kuna mkono wa Mungu. Nchi hii Mungu ameipendelea, itakuwa ni nchi ya makimbilio, kwa maana enzi niliyopewa na kuonyeshwa kuna uwepo wa Mungu. Mataifa yote wa duniani kote watakuja. Ukitaka kusoma inabidi utasoma maandiko Yoeli 3 mstari wa 12, Nyakati 20:26, pia utasoma Mika 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Mungu amenionyesha katika Tanzania hii Hayo mambo yalikuwapo toka Adamu, nimepewa niwaambie hayo watu watakuja. Ukitaka kusoma, soma katika maandiko Isaya 43 mstari wa 5 na kuendelea. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwamba Mungu yeye ni Mungu ambaye anayetupenda siku zote kwa sababu ameupenda ulimwengu, ila Mungu anakuja kuihukumu dunia kwa wakati huu unaokuja. Haya yote magonjwa yanayotokea ni ishara tu, ni kidogo tu ambayo Mungu anakuja kuitikisa dunia.
Okay, soma hapo.
Amen.
Kabla hujaendelea mtumishi wa Mungu, last time tuliishia pale ambapo Mungu alikwambia walokole wakachimbe dhahabu kama nakumbuka vizuri.
Aha, amina.
Yeah, kama nakumbuka walokole wakachimbe dhahabu, nadhani tuliishia pale amani.
Amina. Jina Bwana libarikiwe kwamba kwa wakati huu muda umekwisha katika dunia ya sasa, kwa sababu vitu vyote Mungu anaenda kuvipoteza, kwa sababu dunia imeasi.
Amen. Mm. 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 Mm.
Vitu vyote vilivyopo, vinavyoonekana, visivyoonekana, wamemtegemea shetani.
Mm. Mhm.
Sasa Mungu ameona kwa sababu kiburi cha mwanadamu kimekuwa ni kikubwa, kwa vile alivyowapa bado wanajivunia, huku wanaendelea kuharibu nchi yake.
Mm. Mm. Mm.
Vitu vyote vinavyoonekana vitapotea.
Mm. Mhm.
Vitapotea duniani, itaingia kwenye ziki kubwa.
Mm.
Vitu vyote havitaonekana tena, kwa sababu dunia hii vitu vyote kuanzia madini wanamsujudia shetani, sio ya shetani.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana katika dunia ya sasa kwamba kila kitu kitapotea, kitapotea, hawataviona, kuanzia madhahabu, almasi havitaonekana tena.
Kitapotea. Mm. Vitapotea kwa muda gani labda kwa sasa mtumishi?
Vitapotea
Muda wote.
vitakapopotea basi dunia wataanza kuhangaika.
Mhm.
Wale wanaopima watakuwa bado hawavioni.
Mm.
Basi itasimama kwamba sasa tufanye nini? Maana kila mwanadamu atakapoelekea ataenda kuhangaika.
Mm. Mm.
Atahangaika sana tena, atahangaika tena. Baada ya kuhangaika basi atapoteza hata chakula kitapotea tunakoelekea.
Mm.
Kwa sababu mtu anapokula, anapoishi, anajiona kama amefika. Mungu ameshamsahau. Lakini atapoteza madini, atapoteza chakula, tena magonjwa makali yatakuwepo tena mengi.
Mm. Tofauti na hili corona.
Ili tofauti, corona ni kitu kidogo.
Mm.
Kwa sababu corona ni kitu kama ni chambo tu kwamba ni wapime watu kama wapo katika dunia.
Mm.
Na hili gonjwa ni kama pepo fulani linaloenea kwa haraka.
Mm.
Mungu ameruhusu litokee.
Mm.
Baada ya kutokea, ili waonekane watu wa Mungu watakaoishi katika dunia na kuingia katika ufalme wa Mungu, ili wajitokeze.
Mm. Kwa hiyo baada ya issue ya Mungu kuruhusu janga la corona, Mungu kasema nawe kuhusiana na labda na chanjo.
Na
Mungu amesema nawe? Hajasema nawe?
kuhusu chanjo, Yesu ni chanjo.
Mm. Mm. Yesu ni chanjo.
Kwa sababu ili ni pepo.
Mm.
Ukichanjwa utakuwa umeshamsujudia shetani katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu Mungu aliyembeba, mtu aliyembeba Mungu, wewe kama umembeba Mungu, roho yuko ndani, Yesu yuko ndani.
Mm.
Sasa anaenda kupata chanjo. Hiyo chanjo ni nani?
Mm.
Manake kama ni wakati ule wa mwanzo, wakati wa Musa kuongoza wana wa Israeli.
Mm.
Kuna wengine waliangalia nyoka, wengine waliangalia nyoka wa shaba.
Mm.
Hapo inabidi tumwangalie Bwana Yesu tu. Mtu ambaye atakayemwangalia Bwana Yesu hatakufa, ataishi.
Mm. Mm.
Kwa sababu na magonjwa yanayokuja zaidi ya corona, atakayekosea tu kumwangalia mwanadamu atakufa.
Mm. Mm. Matokeo. Mm.
Atakayemwangalia Mungu atapona.
Mm.
Ndio maana waliposema kwamba chanjo sio lazima.
Mm.
Namshukuru Rais kwa sababu amesema kwamba sio lazima. Kweli hiyo isiwe lazima. Wakija kuruhusu watu kulazimisha, patokea mambo madhara makubwa sana. Kwa sababu hapo kumeshatengana imani. Wanaosema kwamba iwe tukachanjwe, wengine wanasema kwamba tusichanjwe. Watu walio na imani, mtu aliye na imani ya Kristo iliye hai, haiwezekani kuchanjwa. Kwa sababu kuchanjwa, hata kama kuna chanjo zilikuwepo toka zamani. Magonjwa mengi tumeshachanjwa wakati sisi watoto wadogo, lakini hili gonjwa waangalie kwamba limetoka bara la Ulaya, limekuja kuvamia mpaka Afrika. Je, kuna magonjwa mengine ambayo wameruhusu kwamba watu wachanjwe? Hawajaruhusu. Basi wangeona kama wana huruma na wanadamu walio katika dunia ya sasa, basi hata mahospitali wangefanya bure ili watu wawahurumie.
Mm. Mm.
Kwa sababu hapo kukienda ni mapesa makubwa, kama huna pesa unakufa. Ndio maana kwamba saa hizi inabidi tumwangalie Mungu. Magonjwa yote yaliyopo katika dunia ya sasa, tusipomwangalia Mungu, hata baka hata mmoja katika dunia hii. Wataendelea kufa hivyo hivyo, na mimi kama hawatanisikiliza nilipo na kunifuatia, watakuwa wanakufa hivyo hivyo mpaka wataishi. Lakini watakamtegemea Mungu wataishi.
Mm. Sawa.
Wataishi salama tu.
Safi sana. Issue ya madini yataisha. Sasa ibada ya kuisha nini kitatokea?
Baada ya kuisha, kwa sababu mimi nimeshaoneshwa madini ambayo ni ya kuingia nayo katika ufalme wa Mungu.
Mm.
Basi Mungu hapa ataingilia kati, Mungu atahukumu na atawaondoa watu wote wasiomcha Mungu wasiwepo tena. Ndipo tutakapoingia katika ufalme wa Mungu, taanzia hapa hapa duniani. Vile vitu ambavyo Mungu alimpa Adamu pia viko chini ya Yesu, basi tutaanza kuvitumia. Madhabahu yote yatarudi. Maana vyote vitaanza tena kuonekana. Tunaingia katika ufalme wa Mungu wa utawala wa Kristo. Utawala wa shetani utapita.
Sawa.
Tutaendelea na ufalme wa Mungu hapa hapa duniani, tena sio mbinguni, kabla ya mauti nyingine kutokea. Kwa sababu muda huu shetani ataenda kufungwa. Baada ya kufungwa, basi utatimia ufalme wa Mungu. Hivyo vitu ndio tunaanza kuvitumia. Ingekuwa kama ni sasa kwamba tuanze kuvitumia, basi mimi nina uwezo atakwenda kuchukua tajiwe moja ambalo hata dunia nzima watashindwa kununua. Na itakuwa ni ugomvi. Na hilo eneo ambalo nimepewa, na hukumu itaanzia hapa hapa Tanzania, maana wote watakuja. Mabara yote watakuja Tanzania. Baada ya kuja Tanzania, Mungu, mkono wa Mungu utakuwa Tanzania. Na injili ya kweli yenye nguvu itaanzia Tanzania na kusambaa mpaka Ulaya. Hiyo injili wasipoisikiliza, hukumu inakuja.
Inakuja. Sawa. Msikilizaji, kama mlivyomsikia mtumishi wa Mungu Mchungaji Amani Ambilikile kutoka kanisa la PHMT ambalo linapatikana kijiji cha Bwenda katika wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe, ambaye leo nimemtembelea nyumbani kwake kabisa kwa ajili ya kuweza kupata kile basi ambacho Mungu kasema naye. Mara nyingi amekuwa akisema naye vitu vingi sana kuhusu taifa la Tanzania au pia hata kuhusu ulimwengu kwa ujumla. Tuendelee mtumishi, najua una vitu vingi sana. Tuendelee.
Amen. Tutaingia kwenye onyo kwa Tanzania pia kwa dunia. Ni onyo. Limeanzia onyo kwamba watu wajiadhari na mambo ya kumchukiza Mungu. Ayo anasema kwamba ushoga ni kumchukiza Mungu. Vitu ambavyo havijaandikwa kwenye Biblia, tunaangalia vitu vya kutoka magharibi, nchi za magharibi na nchi za mbali, kuviingiza katika nchi ya Tanzania ni ole. Tukivikubali hivi na kuvishirikisha katika nchi ya Tanzania, hakika wote watakufa, hata baki mtu yote. Ni onyo hilo kwamba tusiwaangalie wanadamu tena. Mungu amesema hivi, tuache kumtegemea mwanadamu, kwamba mwanadamu tunamtegemea kama Mungu. Hapana, tumwangalie Mungu, kwa sababu leo hii watu wanamtegemea mwanadamu. Mungu amesema tuache kumtegemea nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Tena Mungu amesema hivi, katika nchi ya Tanzania tuache kumwagana damu. Damu inaleta laana, na damu kama zitaendelea kumwagika Tanzania, Mungu ameonyesha kwamba Tanzania waache kumwagana damu ovyo, kuonea nchi, kuonea watu wanaokaa katika nchi. Tena Mungu ameshaniambia kuhusu viongozi. Viongozi wa nchi waache kunyanyasa watu. Wakiendelea kunyanyasa watu katika nchi hii, wote watakufa. Kwa sababu nchi hii ni nchi ya amani, itakiwa nchi hii iwe ni ya kwanza kiamani. Lakini kwa upande mwingine amani haipo. Watu wananyanyasika ovyo, watu wananyanyasika kwa Mungu amesema hivi, tuache kunyanyasa nani?
Wanadamu.
Wanadamu.
Sawa.
Pia viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali, kwamba wanaohubiri na kujiungamanisha na roho chafu wapo Tanzania, kwamba hao waache. Mungu anaenda kuwaondoa katika nchi hii. Kwa sababu nchi hii inatakiwa injili itokee ya ukweli yenye kuwaunganisha watu wote kwa kabila zote wawe pamoja. Amen.
Amen.
Kwamba wote wawe pamoja, Watanzania wote, asiwepo Muislamu, asiwepo Mkristo, kwa sababu Mungu alivyoniambia kwamba Muhammad hana miliki. Inabidi Wakristo Waislamu tuungane, wanaoomboleza tuomboleze kwa pamoja, Mungu atatusikia, ili baadaye kama kuna gharika linakuja la kutikisa dunia, sisi tuwe tumeshajipanga, tuwe pamoja, tunaabudu pamoja kwa mpango mmoja, na Mungu ataonekana kwetu, kwa sababu mkono wa Mungu upo katika nchi hii. Amen.
Amen.
Kwamba ukitaka kuangalia, tukiingia kwenye maandiko, ukiingia kwenye maandiko ya Zakaria 11:17, Mungu anasema kwamba Mungu kwenye hao watu watumishi wanaohubiri injili kinyume na Mungu, kwamba kuna viongozi au wachungaji au wainjilisti au manabii. Kuna manabii wa Mungu na kuna manabii wa shetani aliowatanguliza shetani ili injili ya Mungu ififie. Ni kwamba hao Mungu amewapa onyo kwamba
Waache.
waache kuhubiri injili ya uongo, kwa sababu injili ya kweli itaanza hapa hapa Tanzania. Kwa sababu kama ukitaka kuangalia kwamba Hawa watu wote katika kuangalia wote wasiomcha Mungu wataangamizwa. Hata maandiko yapo. Unaweza kusoma katika kitabu cha Isaya 13 mstari wa 6 na kuendelea. Hayo maandiko utayapata. Kwamba Mungu atakuja kuangamiza watu wote wasiomcha Mungu. Leo hii tuna imani nyingi nyingi, lakini Mungu anataka kuja kuhukumu dunia. Na katika dunia ya leo kwamba wanadamu wengine wanatengeneza hata magonjwa. Hili Mungu ameshaniambia sana toka jinsi Mungu alivyokuwa ananiokoa, kwamba kuna watu ambao wamefanya mili ya watu kuwa ni biashara. Anatengeneza ugonjwa alafu anatafuta dawa. Basi Mungu ameniambia hivi, haya magonjwa yote waliotengeneza hawatapata tiba yoyote ile, hawatategua. Hata kama watakuwa na ujuzi wana sayansi, akitengeneza kitu hata kuwa na uwezo wa kutegua. Mungu atakifunga kila kitu. Ndio maana ikawezekana pengine ugonjwa pengine wa corona wameshatengeneza, kuna magonjwa mengi wameshatengeneza. Wametengeneza kwenye maabara, wamerusha, lakini hawatapata dawa mpaka watakaporudi kwa Mungu. Mungu ndo atafanya.
Sawa. Asante sana. Huyo ndio mchungaji Amani Ambilikile ambaye basi anajaribu kueleza kile ambacho Mungu amesema naye kama maonyo tu. Ndio maana nimemfuata hapa ili nijue nini hasa ambacho Mungu kasema naye. Bila shaka umepata neema au fursa kuweza kumsikiliza na umejua kwamba nini Mungu kasema naye kuhusiana na haya mambo ambayo basi ya dunia inaitesa ikiwemo corona na vitu vingine. Mtumishi, umesema pia Mungu anakuambia corona amekwambia ni kitu kidogo, kuna gharika nyingine inakuja, ni magonjwa tena au nini hasa?
Ni mfululizo wa magonjwa, kwa sababu kuna mfululizo wa magonjwa ambao yatatokea. Ni magonjwa ambayo usipomwomba, kuna ugonjwa ambao upo mbele, huu utakuwa ni wa mwisho, ukatilia chakula duniani kisiwepo. Pia ni ugonjwa ambao utakaokuja kwamba usipomwabudu Mungu, kwamba Mungu nisaidie, utakufa. Ukisema Yesu utapona. Itatokea kama nyakati zile za Musa, kama nilivyosema kwamba watu walikuwa wanamwangalia nyoka wa shaba, asipomwangalia nyoka wa shaba anakufa. Ndio maana tunakoelekea kuna magonjwa ambayo yatokea ni makubwa, ambayo utaenda kwa daktari na anaumwa. Utaenda kwa mchungaji pengine naye kama na imani ndogo anaumwa. Manake ni magonjwa ya tuseme hivi ya kwamba yani kiburi cha mwanadamu kitainamishwa. Kila mmoja atainama kwamba Mungu yuko wapi? Mungu wa kweli anasema nini? Ndio maana magonjwa yapo yanakuja. Maana sababu kwamba corona ni kitu kidogo, tusitie na mambo ya corona. Mimi corona sitishiki. Ila kama mtu wa corona yupo, anaombewa anapona. Lakini corona sio ya kujitisha, ni kitu kidogo sana. Ambacho ni kitu kidogo ambacho wala hakina shida ya kuhangaika. Pia kwenye hili kama alivyosema mtumishi kwamba na kuna jambo ambalo Mungu ameshaniambia kuhusu dunia kwamba hao wanaopigana vita, wana masilaha makubwa sana. Lakini hayo masilaha yatawaua. Kwa sababu kila mmoja saizi ana hazina ya masilaha. Hayo masilaha wamemtengenezea nani? Mwanadamu mwenzake. Lakini Mungu wakati unakuja hizo silaha zitawaua wenyewe. Kwa sababu hizo silaha Mungu hapendi watu waangamie, hapendi watu wamwagane damu. Kwamba watu wote wanaopigana. Hapo kuna jambo lingine ambalo ameshaniambia kuhusu nchi za Kiislamu. Wale ambao hawamtambui Yesu, Mungu amesema hivi, kama hawamtambui Yesu kwamba Yesu ni Bwana, yeye Yesu ni Bwana mwenye enzi aliyepewa vitu vyote kwamba tumfuate, nchi zao zinaenda kuharibiwa vibaya. Amewapa onyo kwamba watu wote, mataifa yote, yawe Warabuni, wanaomfuata Muhammad, kwa sababu Muhammad anamiliki, hana enzi. Itakiwa watu mfuate Bwana Yesu, ijapokuwa kila mmoja anavutia kwake, huyu anavutia kwake, huyu anavutia kwake, lakini hawawezi kufika. Ni kwamba tumwabudu Mungu peke yake kupitia jina la Yesu. Nchi zao kama hawajakaa vizuri, hawataki kurudi kwa Yesu, wanaenda kuangamizwa. Siku si nyingi.
Amen.
Na pia kuhusu hizi dini kwamba tumetofautiana kuabudu. Kuna wengine wanaabudu vitu vya duniani, kuna wengine wanaabudu katika roho. Mungu ni roho. Mungu hapendi tumwabudu Mungu kwa mazoea, kwa kuangalia kitu pengine ukaona picha ukasujudu. Hapana, Mungu hataki. Mungu ni roho, inabidi tumwabudu Mungu katika roho.
Asante sana basi. Huyo ndo mchungaji Amani Ambilikile. Maelezo hayo basi ambayo amekupa ni maonyo kikubwa. Onyo la kwanza ni tumrudie Mungu, afu watumishi mnaotumia nguvu za giza, Mungu katoa onyo pia, na hii ni inaweza ikatokea magonjwa makubwa. Sasa mtumishi, tufanyeje sasa kwamba umeona kuna magonjwa makubwa, nini kifanyike ili magonjwa yasitokee?
Amen. Katika unabii, katika vitabu vya kinabii kwamba kutatokea magonjwa. Hili hata kama tufunge siku 100 halipingiki. Ni ujio wa Kristo. Anakuja kuhukumu dunia. Cha kwanza sisi inabidi tutengeneze haya magonjwa. Mtu aliyetengeneza hatakufa, aliye mtakatifu hatakufa. Cha kwanza haya yatatokea, yatakuwepo tu. Hata tupinge kwamba Mungu ninaomba iondoke, haitaondoka. Ndio maana hata hii corona mimi sijawahi funga kusema kwamba Mungu corona iondoe katika nchi, ila watu waliomo katika nchi walio na msimamo, corona hawezi hawakafa, inapita pembeni. Kwa sababu kuna magonjwa mengine yanayokuja. Basi tuombe tuseme kwamba basi Mungu kataa unabii. Usiwepo ule unabii ambao ulishatabiriwa na mitume na pengine na manabii waliopita zamani. Basi tuseme hivi, basi wasiwepo, tufunge unabii. Manake huu unabii ni ujio wa Kristo. Na huu unabii tunaoelekea na magonjwa yanayokuja, basi huko mbele kuna mpiga Kristo anakuja kuwakabili watu walio katika dunia. Ndio maana mtu aliyeokoka shikilia imani. Asikurupuke kwamba hivi sasa ngoja niende huku wala niende huku sio. Hapana, wanadamu watayumba sana. Lakini cha kwanza lazima sisi kama watumishi tuambie hivi kwamba tushikilie imani. Tushikilie hiyo imani ya Yesu Kristo kwamba yote kwake yanawezekana.
Amen.
Kama yote kwake yanawezekana, basi yote tumpe Mungu.
Basi sawa, kwa tuombe tusiombe lazima itatokea.
Yanatokea.
Basi sawa, msikilizaji, basi nadhani kwa sehemu ya pili pia tumekomea hapa. Tutaendelea kupata mawasiliano kujua nini kinajiri. Mungu atakuwa amemuonyesha nini tena kwa wakati huu. Lakini kwa wakati huu basi kamwambia juu ya hayo corona, vitu vingine kikubwa tumuombe Mungu. Tumalize pastor.
Amina, asante. Nashukuru kwamba asante. Onyo ambalo lipo kwamba mimi ni muda wangu wa kujitokeza. Mimi nimetumwa kuhubiri injili ile ya mwisho. Nitakapohubiri injili ikipita, kila kitu kitaenda vibaya.
Kwa hiyo kwamba ukihubiri hiyo injili ya mwisho hiyo mambo yanaweza kubadilika pastor.
Yatabadilika tena makubwa.
Umesema hapa kwamba hayawezi ishi ya magonjwa au kitu gani kitabadilika?
Yatabadilika, yatakuwa makali zaidi. Manake hii injili ni ya kutii. Manake wasipotii, manake ikipita hii ndio gharika itazidi, kwa sababu mimi nimejitokeza. Muda umefika kujitokeza. Kwamba nilivyopewa lazima nifanyeje, nihubiri. Na nilivyopewa lazima niwaambie kwamba kuna vita ambavyo Mungu ameshanipa na amenionyesha vya kuingia katika ufalme wa Mungu. Kama siku hizi sema kwamba mimi na tiketi, na tiketi yenyewe kama vile ulivyoona kwamba mimi nimeshapigwa alama mikononi. Maana sitishiki na dunia, na mtu ayepo katika dunia leo sitishiki.
Maana yake alama hiyo imepigwa mpaka sasa bado unayo.
Mpaka leo ninayo kwamba kwa muda huu, kwamba kwa dakika kama hii, kwamba injili ikipita, ndio maana kwamba Tanzania kunatokea watumishi wakubwa watakaoeneza injili kwa wakati mmoja, kwa sababu hiyo injili haitakuhubiriwa useme kwamba mtu anatoka hapa pengine anaenda pengine mpaka Nigeria, akatoka hapa mpaka kuingia mpaka Uarabuni. Hiyo injili itahubiriwa kwenye redio, itahubiriwa mataifa yote yakisikia. Wasipo wakisikia hiyo injili, basi ndio Mungu anakuja kuhukumu. Anakuja kutimiza, anakuja kwa sababu leo hii injili kila mtu anahubiri ya kwake. Kwamba hii ni injili ya kusema kwamba Mungu anakuja kuihukumu. Mimi ameniambia Mungu hivi kwamba Mungu anakuja kuihukumu dunia. Watu wote waishibo kama hawamwamini, kama hawamuombi Mungu katika roho na kweli, wanaenda kuteketea, wanaenda kuangamiza wote. Wasiwepo tena.
Kwa maana yake utahubiri injili ya namna gani labda?
Nitahubiri injili kupitia vyombo vya habari. Ndio maana nina injili ambayo kama vifungu nilivyowapa hivi vinahusika kunifunulia mambo ya kinabii kwamba mimi nimetumwa kwa vipengele hivi. Amen. Kwamba nimetumwa kwa injili iliyopo. Ni injili niliposema kwamba injili itakayohubiriwa itakuwa ni injili ambayo wengi wataipinga, lakini itakuwa ni ya kweli.
Ni ya namna gani?
Injili ya kuwaunganisha Wakristo wote na Waislamu watakuwa kitu hiki, watatoka, watamwacha mama, watamfuata Yesu.
Na Waislamu kimoja. Kwa tafsiri yake ni kwamba unataka haya makanisa mengi mengi yasiwepo au
Haya makanisa yapo, ni injili Mungu ameiweka. Lakini imani tofauti. Ndio maana Mkristo na Muislamu ni vitu viwili tofauti. Wengine wanamwabudu Muhammad, wengine wanapitia kwa Yesu, wanasema kwamba Yesu ndiye njia. Ndiyo, Yesu ndiye njia. Muhammad ndiyo njia, sio njia. Ndio maana wote wajue kwamba Yesu ndiye njia.
Njia.
Ndio maana nimesema hivi, wengine katika makanisa akiona picha mbele anaenda kuisujudu kama ndo Mungu. Mungu anaabudiwa katika roho. Mungu ni roho. Mungu si sanamu. Amen.
Amen.
Kwamba Mungu si sanamu, huwezi ukaipigia panda sanamu. Lazima Mungu tumwabudu katika roho na kweli. Na lazima tunakoelekea, lazima kila mmoja aliye mbele za Mungu ili Mungu amsikie.
Sawa. Asante. Basi umemaliza au kuna kingine?
Amin, amin.
Kingine, taja namba yako ya simu. Kwa ambao wanahitaji labda mawasiliano zaidi upate ufafanuzi, wataji namba yako ya simu vile ambavyo Mungu amesema, taja namba yako ya simu ndio kutafuta.
Namba, amina. 06 23
06 23 26 1000.
26 1000.
Rudia tena.
06 23 26 1000.
06 23 26 1000. Yani ni 06 23 26 1000. Ndio namba mchungaji Amani Ambilikile, mchungaji Amani Ambilikile wa kanisa la PHAMT ambalo linapatikana katika wilaya ya Ileje, kijiji cha Bwenda, mkoa wa Songwe, mahali basi ambako Mungu amekuwa akisema naye maono mengi zaidi. Na tayari anasema kwamba na alama ya mbinguni alishapigwa chapa na Yesu Kristo mkononi, mkono kushoto kulia, pastor.
Mikono yote.
Mikono yote amepigwa alama. Hiyo alama ukitaka kuona basi, ukitaka kupata ufafanuzi zaidi mpigie. Amepigwa alama kwa ajili ya kuingia mbinguni. Ubarikiwe zaidi. Langu jina Manyanya Zakaria. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa mahojiano yangu mimi na mtumishi wa Mungu Amani Ambilikile, mchungaji ambaye anapatikana katika kijiji cha Bwenda, wilaya Ileje, mkoani Songwe. Mungu amekuwa akisema naye mambo mengi kuhusu taifa hili la Tanzania. Huenda Mungu akinijalia tutapata nafasi tena ya kumtembelea kwa wakati mwingine, lakini kwa leo naomba niishie hapa. Mwandaaji wa mahojiano ya leo ndani ya Tanuru la Moto naitwa Manyanya Zakaria.